Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, karibuni kwenye ukumbi wetu huu. Leo nipo na Sheikh Mohammed Abdi Obo ambaye tumempata kwa muda mfupi na tunapenda sana aweze kutuzungumzishia mada ambayo ni husika na ni mada ambayo inatatiza sana katika mujtama. Kama sote tunavyofahamu, ndoa nyingi zimevunjika, watoto wengi wamekosa mapenzi upande ya baba na mama, wanawake wengi wamebaki wajane, na bila kusahau vijana wengi wamebaki mabachela. Suala hili huenda wengi wakasema ni sababu nyingi ambazo zipo, labda wengine watasema ni mama mkwe, ama wengine watasema ni kutokupendana, ama ndoa iliingia hasad, ama mambo mengi watu watasingizia ndani yake. Lakini leo tupo na Sheikh ataweza kutueleza haswa hizi ndoa mpaka kuvunjika na talaka kuwa nyingi, sababu inapelekewa na nini? Sheikh, karibu kwenye program. Barakallahu fikum, nashukuru kwa muda wako. Karibu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kwa ndugu yangu jina maarufu Simba kwa kuweza kunitafuta ili tuweze kutoa naswaha, kwa kuwa ndio kazi yetu sisi, na sote twajua ya kwamba adinu an-nasiha, dini ni watu kupeana naswaha, wanasihatu mir'atul umma, na kwamba nasaha ni kioo cha jamii. Watu kwa kupeana nasaha ni jambo ambalo kwamba watu wataelekezana kwenye barabara ya sawa na njia ya sawa. Ndio dini yetu ikahimiza jambo la nasaha. Kuhusu suala ulilouliza kwenye masala ya watu kuoana, lakini ndoa zetu huishia kwa talaka nyingi, kwa waume kubakia bila wake na wake kubakia bila waume, na watoto kuwa wako mbali, ima mtoto yuko mbali na baba ama mtoto yuko mbali na mama. Haya yote ni kweli yachangia, na sababu kubwa ni talaka. Talaka ndio imesababisha pakubwa jambo kama hili. Lakini kabla hatujatoa suluhisho na kuona tatizo liko wapi, ni sisi kwanza tufahamu ya kwamba ndoa ni jambo adhimu, na ndoa ni jambo kubwa sana na jambo zuri sana. Na asili ya ndoa ni watu kuzikana, ni mmoja amzike mwenzake, ima mume amzike mke ama mke amzike mume. Lakini lengo la ndoa si talaka wala watu kuachana. Kinyume na leo, leo walillahi alhamdu, ndoa nyingi lakini hazidumu. Kwa nini hazidumu? Tatizo kubwa na la kwanza ninaloliona ni kwamba ni wakati wa kuchagua. Wakati wa kuchagua tumeenda kinyume na sheria namna inavyotaka, sababu kwa mwanamke tuambiwa fadhfar bidhati din tarbati yadak, fanya mahimizo kumchagua aliye na dini. Na kwa upande ule ule wa wanaume, idha atakum man tardhauna dina wa khuluquhu fazawijuhu, ina maana kote pameangaliwa jambo la dini. Na tukisema dini ni aliyeshika dini, sio aliyosoma dini. Kuna waliosoma dini lakini hawana dini, na kuna ambao kwamba hawakusoma dini lakini wana dini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sheria yetu kiuhakika ililenga kwenye aliye na dini ndio aozeshwe. Lakini sasa hapa ndio tatizo. Tatizo limekuja ni kwamba hatuchagui tulivyowekewa na sheria yetu. Leo watu wamekuwa waoana kwa namna mbalimbali na kwa sampuli mbalimbali. Utakuta ya kwamba watu wanaketi miaka wanajuana na wanafanya kila kitu, baadaye ndo wanakuja kuoana. Hata wakioana huwa washachokana na hata ile ladha imekwisha ya masala ya ndoa. Hatukwenda vile sheria ilivyo. Lakini sheria lau tukiitukua vile ilivyo, basi itakuwa jambo la ndoa hili litapungua mikakati yake na makali ya kule kupatikana talaka kwa wingi. Ingawa kwenye ndoa mitihani iko na misukosuko iko. Umetaja katika utangulizi wako ya kwamba je, jambo la hasadi, hasadi huweza kuingia, lakini tusilishike sana la hasadi. Umelitaja jambo ambalo kwamba mamama wakwe, hili ukiangalia ni kweli Wako baadhi ya mama upande wa mume na mama upande wa mke. Nakusudia kwamba wazazi. Hapa nataka kusema ya kwamba mkishaozeshana kwanza mshakuwa ni ndugu na mshakuwa nyinyi ni kitu kimoja. Ni wazazi wacheze doria na wacheze pati zao wazazi kwenye kuhakikisha kwamba watoto wao wamedumu kwenye ndoa zao. Lakini wasiwe wazazi ni sababu ya kutaka watoto kuachana ama watoto kutoka kwenye ndoa. Wako wazazi wasimama kwa hilo, talaka ikitoka na watoto bado wanapendana, kisha linapatikana jambo la zinaa ambalo kwamba hili ni makosa sana. Kwa hivyo wazazi pia wenye tabia kama hizi ni tabia za kimakosa. Waache watoto namna wenyewe walivyo, wapeleke mambo yao yalivyo. Na anasema ya kwamba kama ulivyoniambia pia, ni je kwenye hili jambo kwamba tatizo likitokea kati ya mume na mke ni vipi? Mimi nasema ya kwamba mwenye kutatua tatizo la mume na mke ni mume mwenyewe na mke mwenyewe. Kando ya kwenda kwa mtu mwingine, wao wawili ndio kwanza wasimame kwenye kutatua matatizo yao. Yakishindikana, basi wao waende kwa wengine ili mambo yapate suluhu kama tulivyofundishwa na sheria. Lakini ni kwamba leo mambo yetu hata hayabaki kwetu, mambo yetu huenezwa kila mahali na kila mmoja akachangia kwa kusema lake, mambo yakaharibika. Lakini nitakupa mfano Bwana Simba. Angalia, kuna kijana mmoja alimwambia mke wake, lam ara abi wa ummi yakhtasimani, sikujaliwa mimi kumwona babangu na mamangu wakiteta. Mke wake akashangaa. Siku ya pili akamuuliza wifi yake, kakako, ndugu yako, brother yako jana aliniambia kwamba hakujaliwa kumwona baba na mama wakiteta. Je, swala hili ni vipi? Mbona kanishangaza? Akamwambia la, ilikuwa wakiteta, lakini ugomvi wao ilikuwa ukiisha ndani ya chumba cha kulala. Ina maana ya kwamba ilikuwa wao ndo watakuwa na ugomvi na wao wenyewe mambo watayamaliza wao kwa wao. Sasa ni sisi kuchukua mfano kama huu ambalo kwamba hili ama haya niliyoyataja yatasaidia pakubwa kwenye kupunguza makali ya talaka. Barakallahu fik.
Mashallah, ustadh ameweza kutueleza maneno mazito hapo. Na ustadh, wengi wanazungumza na kusema kwamba hawa wazazi kule kuingililia hii ndoa ndio huwa inaharibu kama ulivyotangulia kusema. Na je, huenda ikawa ni pande zote mbili, ni upande ya wazazi, mama wa baba, mama wa mzee, ama ni pande ya mama wa msichana? Unaona tatizo huwa inakuwa wapi hapa? Au ni vipi yatasuluhishwa haya ya wazazi kuingililia ndoa ya watoto wao?
Naam, kusema kweli kwa hili hutokea, na kwenye kutokea makosa saa nyingine huwa ni kwa upande wa wazazi wa mume na makosa saa nyingine huwa ni upande wa wazazi wa mke. Wanachangia sana kwenye suala kama hilo. Saa nyingine wajua hata mume, sisi tukubali ya kwamba hakuna mwenye haki zaidi kwa mume ama kwa mwanamume zaidi ya mamake, na mwanamke naye hana mwenye haki zaidi kuliko mume wake. Lakini utakuta mume akishajua hilo, saa nyingine mamake ndiye mwenye makosa na mke wake ndiye mwenye usawa, lakini asiweze kupambanua ile kesi na kumpatia mamake haki yake na mke wake haki yake. Kwa kuwa ni mama na haki kwake, yeye husimama kutaka kumlaumu mke wake. Na saa nyingine ukitizama, mke ana haki, mama hana haki. Ama mama akajua wazi huu ni mtoto wangu, akataka kusababisha kwamba nitampeleka mtoto wangu namna ninavyotaka mimi, basi wakaharibu masala kama haya. Na kwa upande wa mama ama wazazi wa mke, wanakuta wao ndio wanataka kumpangia binti yao namna kumpeleka mume wake. Hili nalo ni kosa. Ni waache yule mke ampeleke mume wake, na yule mume wazazi wake wamwache yeye ampeleke mke wake. Lao likitokea la kutokea, ni hapo wakiombwa naswaha, ni wao waingize naswaha kwenye kuzidisha watoto kupendana na kushikana. Lakini tuambie wazazi wasisimame wazazi kwa upande wa mume na kwa upande wa mke kwenye kutaka kuvuruga ndoa za watoto wao. Barakallahu.
Mashallah, barakallahu fikum ustadh. Wallahi ni mambo na ni mada nzito sana. Wenye ndoa tunawaomba mada hii, sitaki uisikize mara moja, rudisha na nyuma usikize tena na tena na tena, kwa sababu ustadh ameweza kuzungumza Masala yote na ameweza kufafanua jinsi na uwezekano mkubwa wa kukaa ndani ya ndoa. Mwisho kabisa tunaomba tu ustaz, ndio mara ya kwanza watu wameingia katika ndoa, unawanasihi vipi?
Nasaha ambayo kwamba nitawapa wanandoa, la kwanza kabisa ni mume nataka kumwambia fahamu, waashiruhunna bilma'rufi, kaeni na wanawake kwa wema. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirijali alayhinna daraja. Mume kapawa daraja juu ya mke kwa yale ambayo kwamba Mungu aliyomjalia nayo kwenye usimamizi wake wa kumsimamia mwanamke. Lakini nataka kumwambia mume, ikiwa ndio mwanzo waingia kwenye ndoa yako ama ikiwa uko kwenye ndoa, fahamu ya kwamba ishi kwa wema na mke wako, na ufahamu ya kwamba unalolitaka wewe zuri na jema kutoka kwa mke wako, na mke wako naye anataka hilo hilo kutoka kwako. Mfano, Ibn Abbas asema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kumpambia mke wangu kama vile ninavyopenda mke wangu kunipambia mimi. Ina maana alifahamu ya kwamba wema anaotaka kwa mke wake na mke wake anataka wema kwake. Kwa ajili hiyo, kama mume msimamizi kwenye nyumba, nakwambia ya kwamba fahamu wema unaotaka kwa mke wako na mke wako anataka wema kwako. Ukilichukua hilo utafaulu katika ndoa yako. Ama kiupande wa mwanamke, nataka kumwambia mwanamke afahamu ya kwamba mume wake ni thamani kubwa kwake. Na ukitaka kujua thamani ya mume ni umfuate ambaye kwamba hana mume. Ni thamani kubwa sana aliyowekewa na sheria. Siku moja mwanamke alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka naswaha kwa Mtume. Mtume akamuuliza, una mume wewe? Akamwambia, naam ya Rasulullah, ninaye mume. Mtume akamwambia, nenda muhifadhi mume wako, fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume wako ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Sasa mwanamke, chunga sana na muhifadhi sana mume wako. Fahamu ya kwamba huweza ukapata pepo sababu ikawa mume wako, na huweza ukapata moto sababu ikawa mume wako. Kwa haya naona yatosheleze kwa safari hii. Kwa mara nyingine tutawapa mengine. Wabillahi tawfiq.
Mashallah, barakallahu fikum. Tumemshukuru ustadh kwa muda wake na kwa elimu yake. Allah amzidishie na ampe katika kila kheri ambayo anastahiki. Mwisho kabisa, kama unavyoona tupo sehemu ambayo mashallah kumemeremeta na kuna kiupepo kizuri, yani cha AC. Mashallah, sijui ustadh umepapenda sehemu hii?
Mashallah, ni sehemu nzuri sana na Mwenyezi Mungu awabariki wenyewe kwa sehemu kama hii. Na sisi inshallah kuwaombea Mungu, na ukipata nafasi usikose kutembelea Liwaza. Ni sehemu hii iliyoko upande wa Mombasa, huku sehemu za Lebanoni, mahali pazuri sana. Moyo wako utaburudika na moyo wako utapenda. Hakikisha kwamba ukija Mombasa usikose kutembelea Liwaza ili upate kujifurahisha nafsi yako. Barakallahu fik.
Mashallah, hapa ndo Liwaza, wazee wa Liwaza wametengeza vitu vyenyewe hivi. Mashallah, shukran, barakallahu fikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kumsahau mzee mnyama nyuma ya kamera na mzee mnyama director wa hii yote hapa mnavyoona, si mwingine bali ni director Abu Reign, Renghood Media. Barakallahu fikum, Allah akujaze khair, shukran wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.